Na wale watu wa kisirani wawachane na mambo ya kuchafua amani ya nchi. You should not talk as if Kenya is coming to an end next year. Kenya will remain. Mambo ya uchaguzi ni mambo ya siku moja. Wananchi wataenda wachague viongozi wao, alafu wale watapita wakuwe viongozi wa taifa. Wale watashindwa wangojee siku ingine, Mungu atawasaidia. Wacheni kuleta kasheshe na fitina na vurugu na vita. Tuweke amani, tupige kampeni ya amani. Wale watashinda ndio watakuwa viongozi, wale watashindwa wangojee, wataongoza siku ingine. Kiona kiongozi ako na ujinga ya kuleta vita katika taifa, huyo ni mtu kumbavu. Mnasema tuendelee na kampeni ya amani. Mnataka amani katika nchi yetu? Mnataka amani ama vita? Ni amani ama ni vita? Ni amani ama ni vita? Wacha nione wale wanasema wanataka mambo ya amani jameni. Yes. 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 Kwa hivyo hapo ndio tumefikisha mambo ya elimu, mambo ya afya.
Mheshimiwa William Ruto, nataka nirudie hapa Kakamega. Wewe ulijikuta kwa uongozi, uliingia State House ukiimba slogan. Huwezi kutuambia hustler si slogan. Bottom up ilikuwa slogan. Ulidanganya wananchi. Ulikuwa unaenda ukisema uongo hapo, uliambia watu wa bodaboda ya kwamba ukiingia kwa serikali watatoka kwa bodaboda waingie kwa taksi. Alisema hakusema? Uongo wa wazi. Alisimama wakati mmoja akaita kina mama wote wa Kenya ati anaandikisha kitu inaitwa Women's Charter kwa serikali yake, kina mama watapewa nusu bin nusu. Alifika hakufika? Alifika. Alifanya hiyo kazi? Uongo wa wazi. Huyu Mheshimiwa William Ruto alisimama akaambia vijana wetu ya kwamba atawapea pesa ya biashara bure. Alipoingia Hustler Fund ile alikuwa anasema itakuwa grant, akageuza ikakuwa loan. Sasa Mheshimiwa William Ruto, nataka ujue, sio lazima udanganye wananchi ndio wakupende. Sio lazima udanganye wananchi ndio wakupatie kura. Nimemuona juzi usiku anatusumbua akipigia watu masimu ati kusema ati vile SHA inafanya. Mimi nataka kuomba Mheshimiwa William Ruto, wewe ulituambia sisi tukitozwa pesa zaidi ziende kwa SHA, mambo ya harambee ya kuchangia watu wetu kwenda hospitali itakoma. That was the promise of universal health coverage. Nasikia ulikuanga pastor. Nataka William Ruto ubebe Biblia, utangaze mbele ya nchi kwamba harambee za kuchangia watu hospitali zimeisha. Zimeisha ama bado? Bado mnachanga kupeleka watu hospitali? Hey, sasa wewe unatuambia ulikuwa unaeneza injili. Tunataka ushike Biblia utuambie harambee Kenya hii zimeisha. Hata wiki ambayo imepita tulikuwa tunafanya harambee ya mili ambazo zimeshikwa kule Kenyatta University Hospital ya kutoa watu wetu kwa mochari. So wewe William, wacha uongo bana. Na watu wamesha kugundua. Sisi kama hiyo uongo ndio unaita plani yako, sisi tunataka kukuambia plani yetu ni moja tu. Plani yetu ni uende nyumbani. Wewe, you are the biggest problem in this country.
Mimi nimetembea hapa, hakuna kitu nimeona. Iko kikiki ya stima hapa? Ama ni mimi sioni vizuri kama ile Oburu Odinga? Eh? Iko kikiki ya stima hapa? Iko maji? Iko barabara? Kasongo ni bure si bure? Aende asiende? Ni muongo si muongo? Mimi nauliza nyinyi watu ya Maa, kwa sababu nyinyi ni watu wangwana na nyinyi hamuna dhuluma na hamwezi onea mtu. Nauliza, iko kazi gani Kasongo amefanya hapa Kajiado West? Simu niambie. Ni kazi gani amefanya hapa? Sasa jana nimetoa taarifa ya miaka 4 ya Kasongo. Nimeongea karibu saa moja unusu. Nikakunywa maji karibu chupa 3.
Nikieleza uongo ya Kasongo. Si mulisikia vile nilieleza? Amedanganya watu, ameua Gen Z, amesema vijana wapigwe risasi mguu, ameiba mashamba ya Wamasai, ameharibu masomo ya Kibaki, ameharibu Linda Mama ya Uhuru Kenyatta. Hakuna kazi yote amefanya for 4 years. Sasa nyinyi mkipima, kama hakuna kazi Kasongo amefanya mwaka 4, hii mwaka moja amefanya, mnaamini kuna kitu anaweza fanya? Sasa watu yake nilipoongea wakaanza kuhara. Wakasanywa haraka haraka kwenda jibu Riggy G. Wabunge wakaitwa pale bunge. Wananitukana tu, lakini ile maneno nimesema hawana la kusema.
Wewe ukijua Homa Bay kuna mtu amepanga goons na polisi washakuambia kwamba kuna mtu amepanga goons, why are you going there? Si uende nyumbani upange mkutano ingine yenye haina goons. Why are you forcing yourself? So stop creating a crisis. Mwende mkae chini, tafuta good politics, muombe kura, msituletee shida kama Wakenya. Those who are trying to say that this country is in a crisis because of goons are liars. There are people who are now, kuna watu wana create a scenario kwamba ni kama kuna crisis ya hii Kenya. Wanasiasa kwa Kenya are 0.0001%. Hawafiki 2,000 out of 50 million Kenyans. But they want to make Kenya to become like it's a crisis when they don't get what they want. Kama huyu Gachagua anaongea kuhusu goons every day. Kama yeye angekuwa anatafuta kiti, angeongea mambo ya goons? Angeongea wapi? Na hata ile branding anajaribu hapa ni kama kwamba goons ilianza na serikali ya William Ruto. There is no crisis in Kenya. The crisis that is in this country is the bankruptcy of ideas of politicians who are unable to campaign, and they go and sanya goons to fight themselves, and they want to make it a national crisis. There is no national crisis. Kenya is safe and we must focus. Hii kitu ya saa yote you expect, ni mimi naona watu ati, "Oh, Murkomen has not talked about goons, has not talked about goons." If this goons was a problem of common mwananchi, I could say it. Lakini these politicians, 0.0001%, they want to make us to leave the work we are doing to only talk about goons. Please stop that conversation.